Kuna watu wana uwezo fulani ambao si wa kawaida. Kuna watu wana maumbile ambayo si ya kawaida pia. Yote kwa yote yanakamilisha dhana ya binadamu kuwepo ulimwenguni. Katika makala hii na kusogezea wasfa mfupi wa mtu mmoja ambaye ni nusu mtu ambaye unaweza ukasema hivyo. Kenny Easterday alizaliwa mnamo Desemba 7 mwaka 1973 huko nchini Marekani. Kenny anasumbuliwa na tatizo moja la kiafya toka akiwa mdogo linalojulikana kama Sacral agenesis. Hii ni hali inayomsumbua au inayosumbua wanaume tangu akiwa mchanga kabisa. Alikatwa miguu yake ili kufanya uti wake wa mgongo kufanya kazi sawa na kuepusha matatizo ambayo angepata akiwa mtu mzima. Baada ya kukatwa miguu yake, Kenny alikataa kutumia baskeli ya walemavu na kuamua kutembea kwa mikono yake. Kenny aliondolewa miguu yake na kuwa nusu kabisa. Hakuna namna nyingine ambayo ingefaa na kutumia ili kumsaidia kuishi kwa miaka mingi duniani. Mwanaume huyo licha ya kukataa baiskeli ya walemavu, lakini pia alikataa kuvaa miguu ya bandia na kudai kuwa atatumia mikono yake kufanya shughuli zake zote. Jambo linaloshangaza ni kuwa huyu jamaa hajawahi kwenda uani licha ya kuwa wakati wote anakula. Kitaalamu, maji yanapochujwa kutoka kwenye mfumo wa mwili, inatakiwa uchafu urudi na upite kwenye kibofu. Na iwapo watu huwa na shida ya kibofu, huwa wanaandaliwa mifuko fulani maalum na mirija kupitisha kwenda kwenye utoaji. Kenny anadaiwa kuwa aliwahi kuoa, lakini ile ndoa haikufika popote, kwani siku chache tu ilivunjika. Chanzo cha kuvunjika ndoa ile hakikuwekwa wazi kwa urahisi. Hadi leo bado watu wana hamu ya kujua ilikuwaje. Aliacha shule akiwa na umri wa miaka 17 tu na anaishi maisha yake kwa furaha na amani. Haendi kujisaidia iwe haja ndogo wala haja kubwa. Yeye anaishije? Hili ndilo swali linalosambaa vichwani mwa watu wengi hadi leo. Lakini watafiti wa mambo wanasema kuwa Mungu akikunyima kitu kimoja, kitu kingine anakupa. Kwa Kenny imekuwa kama desturi hivi, kawaida na mfumo wake umekuwa kama kawaida baada ya kukatwa na mambo yakawa ndio hivyo. Mimi naitwa Kiawike JR, pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.